Ujumbe wake amekiri kwamba alienda nje ya ndoa akakusana na Mwende, na Mwende sasa ni kama amemwacha, ameenda maeneo ya Machakos. Jamaa naye anasema anatoka maeneo ya Bungoma, lakini anafanya kazi hapa Nairobi. No, amesema Nairobi ama Kiambu?
Limuru ni Kiambu.
Amesema anafanya kazi huku Kiambu, ni Kiambu. Bwana Makoa, habari gani?
Halo. Mzuri sana, mzuri sana Gidi na Ghost.
Tumepata hii message yako hii ya patanisho. Hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Sasa nilikuwa na bibi yangu. Na sasa shida ikatokako kitoko. Sasa mimi kuna vile kitoko nilikuwa nahanya na warembo wengine.
Nao ni warembo gani ulikuwa na anyanya nao ndugu yangu bana?
Walikuanga tu wengine tu hawa wanatembea barabara bwana, wanafanya nisahau niko na boma. Sasa nilikuwa tu nafikako kwa nyumba nikiwa mlevi, alafu sasa bibi yangu anakasirika. Lakini sasa yenye ilifanyanga bibi yangu akasirike hadi aende. Nilikujanga na shati yangu ikiwa imejichora lips za msichana. Sasa bibi yangu akaona hivyo kandia akakasirikako bwana hadi akaenda.
Sasa wewe umepata Mwende na vile hawa Mwende unakuanga warembo hivi ndugu yangu, bado unaanyaanya unaenda nje ya ndoa.
Lakini ni shetani tu, ni shetani.
Hii mambo ya kuwekelea shetani tulisema tuachane naye. Shetani gani huyu ndugu yangu bana?
Ile shetani mbaya ile ya pembe nyekundu ile ibilisi ishindwe kabisa.
Ibia hata Wabukusu wote jina, kwa sababu sasa hata wanadada kutoka Machakos wataogopa kuolewa na Bukusu.
Hapana Gidi, hapana. Mimi bana nimeamua na nimesharekebika kabisa Gidi, hata nimeokoka, namtambua Yesu ni Kristo na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Hakuna kuokoka ndugu yangu. Wewe Makoa acha kutudanganya bwana. Kwa hivyo hao warembo umesema umeachana nao eh?
Na kuhakikishia yako tu nimewachana nao wote na nimekuwa mtu straight forward.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?